The Mombasa Commuter Rail Service is a clear statement of what integration transport policy can achieve. It's about linking cities, fostering productivity, creating modern networks where every mode of transport complements the other. And by strengthening rail here at the coast, we are not only supporting urban mobility, but also reinforcing Kenya's role as a regional hub for trade, tourism, and logistics. This service, Your Excellency, will directly support port operation, reduce dependence on road transport, and reduce congestion. Most importantly, it demonstrates government commitment to ensuring that investment in infrastructure translates into real benefits for citizens, foster journey, safer travel, cleaner cities, and new opportunities for business. Your Excellency, the rail transport under your leadership is making great contributions to the economy. Commuter rail service is safe and is highly a subsidized social obligation in terms of passenger commuter service, and I encourage travelers to take advantage of this Mombasa commuter rail service. On behalf of the Ministry of Transport, I extend my gratitude to His Excellency the President for his leadership and support, Kenya Railways for dedication, and all the partners who made this possible. Allow me to once again thank Mombasa leadership led by my brother Abdul Swamad for the real cooperation, coordination. I did sit with him over many times, tukakaa pamoja kujadiliana hiyo maneno. Amesema kwamba how do we move 5,000 people in and out of this station. My brother Badi Badi for really supporting us. We do appreciate the fact that we've had to move people out of the corridor around Miritini. I want to thank the residents along the corridor Miritini, Changamwe West, Changamwe East. We know tuliwasukuma kidogo, lakini pia niseme kwamba ile hela zenu 2.1 billion kwamba for compensation for Eastman, Your Excellency, we have released that money, National Land Commission, and I want to encourage our colleagues at the National Land Commission waharakishe kwamba watu wa hiyo East wapate riziki yao for allowing us to be in that corridor. Lakini, when you travel in China, your cities are lined with flowers. So as we enter this great city of Mombasa on this Mombasa commuter rail, we are working on beautifying the corridor. Ili kwamba as you arrive into Mombasa City, we want to see really a welcoming corridor for the people traveling to and fro. So there is a bit of work to be done in the beautification of the corridor to ensure that as you arrive to Mombasa City, it is looking beautiful.
The government of Dr. William Ruto has many firsts in the coastal region. Your Excellency, mambo mengi zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa. Sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani. Si ni kweli? Nataka nikwambie sisi kama watu wa jimbo hili tuko na furaha sana kwa kazi ambayo inaonekana. Na many, many people can take this for granted. Your Excellency, nilivyomwona my brother Mainga explaining to you kwamba watu wa kupanda SGR watakuwa wana connect easily from the town here and to connect to go onwards to Nairobi and beyond. Lakini lile la muhimu, watu wanafaa leo wavae dancing shoes ni Mheshimiwa Badi na Mheshimiwa Omar Mwinyi na watu wa Mombasa West, kwa sababu baada ya leo hawawezi tena kusota na mambo ya uchukuzi kutoka Mombasa West kuja Island kufanya kazi. Ni jambo kubwa sana. Kwanza ni shilingi 50. Ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Pendapo wema ulipo nini? So nataka niwaulize watu wa Mombasa, mnayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali. Nisalimieni kwa alama yangu. Nisalimieni namna hii, namna hii. Nikisema William nasema two term. Ruto, William Samoei Ruto, Mungu awabariki.
Taxi 1,000, matatu 400, lakini train ni shilingi 50. Ni fire si fire? Rais, ni fire si fire? Ni noma si noma jameni? Kama kuna jambo kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. We are grateful for helping Kenya to be a united country under God, one nation, one people. And our ethnicities, our religions should not defeat the project of creating a united Kenya. Na hiyo ndio inafanya hawa wananchi waseme two term, ama namna gani? Muko kwa two term? Mombasa muko kwa two term? Ni two term. Wacha niitishe harambee moja, nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee.
Hii ndiyo thamani ya kuwa mumeweza kuwa na subira na viongozi wenu. Haya mambo tungelikuwa sisi kazi yetu ni kupigana na kuwa ni wenye kuzorotana, tungelikuwa leo hatuna reli hapa. Tungelikuwa hawa waungwana sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunaoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience, and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. They will forget that pain that they went through during that time of being patient, but they will never forgive you for not being able to deliver. So instead of being diverted, huyu anasema hivi, anasema hivi, let us focus for the people of Mombasa. Your Excellency, watu wanaiona hii reli wakaona ni reli tu. Unajua ile chuk chuk treni, watu wanaona ni treni tu. The net effect of this train, nataka watu wa Mombasa wanielewe, uchumi wa nchi, uchumi wa eneo yoyote, katika yale ambayo kwamba ni mmoja wao, kwanza mtu awe na ardhi, tutayafanya leo. Pili, mtu awe na usalama, tunayazungumza katika haya mambo ambayo kwamba tunasema ya kuwa ni broad based, tufanye kazi pamoja. Tatu, people need to move themselves and they need to move goods. Lazima watembee wao wenyewe na bidhaa ziweze kutembea. Na kila ukiweza kufupisha masafa ya usafiri, ukiweza kurahisisha masafa ya usafiri kwa mwendo na kifedha, wewe umejenga uchumi. Hivi sahihi watu wa eneo hii yote hapa, kuna hoteli iko hapa, kuna yule ambaye kwamba atakayeuza viazi, kuna yule ambaye kwamba tutamtengea sehemu yake aweze kuuza mahamri na mbaazi hapa. Treni ikiingia kutoka alfajiri hapa, watu wanaweza kuingia. Treni ikiwa inatoka jioni, mtu ametoka na mishikaki yake ya kutoka Mombasa, anakula hapa, anaingia katika treni, anaelekea moja kwa moja. Movement of people and movement on goods, mukiweza kuweza kuifanya iwe ni masafa yake ni mafupi, haya yote yatakuwa yako sawa.
The commissioning of the Mombasa Commuter Rail is more than a local convenience. It is a symbol of our past, a solution for our present, and a promise for the future. With this service, Kilometer Zero once again becomes the epicenter of Kenya's journey, not just the starting point of our history, but the launchpad of our modern economic destiny. Today, Kilometer Zero once again makes history as the place where modern Kenya's transport revolution begins again. For the first time since the commissioning of the SGR in 2017, passengers can start their journey in Mombasa town itself, seamlessly connecting to the Madaraka Express and beyond. The rehabilitation of the 13.8 kilometer meter gauge railway from kilometer zero to Miritini, together With the construction of the 2.8 kilometer link to the SGR has finally closed a gap that separated the city of Mombasa and rail. Today, that gap is closed forever. This link matters because it provides the much needed fast and last mile connection for commuters, visitors, and tourists. With a daily capacity of up to 5,000 passengers, it will ease pressure on roads and enhance the commuting experience while making the Madaraka Express more accessible and convenient for all. Distinguished guests, efficient, safe, and sustainable transport is the backbone of a strong economy. By shifting more passengers from road to rail, we lower maintenance costs, cut emissions, and make our transport safer. We also strengthen Mombasa's position as a hub for trade and tourism, while reinforcing Kenya's role as the gateway to the East African Continental Free Trade Area, a market of 1.4 billion people. Let us also remember that rail is not only efficient, but it is also safe. With an average of 2.6 million people already using the Madaraka Express each year, this commuter link will boost passenger numbers, improve safety, and save lives by reducing road carnage. My first commitment to the people of Mombasa was that we were going to reverse the decision that has been made to move rail services, to move port services from Mombasa to Nairobi. It was my first act when I got into office to reverse that decision, and today I can confidently say there is greater efficiency, there is increase in numbers in the efficient port of Mombasa. We have moved from 2012, we had the capacity and the numbers that moved through the port. Tulikuwa na TEUs 1.4 million. Today, 3 years later, the TEUs have moved from 1.4 million TEUs to now 2 million TEUs. And that is the reason why we are now expanding the port of Mombasa. I will be back here before the end of the year to start the expansion of the Mombasa port. The government of Kenya has committed another 41 billion shillings to expand the port of Mombasa so that we can make it much more efficient and we can make it bigger and better for those who are using the port of Mombasa. Kwa hivyo, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwa sababu ya yale mambo yameendelea katika port yetu ya Mombasa, mzigo zaidi inazidi kupitia port yetu ya Mombasa. Imeongezeka kutoka TEUs milioni 1.4 mpaka sasa imefika milioni 2. Na ndio sababu hiyo tunarudi hapa kabla ya Disemba kupanua port ya Mombasa. Na serikali ya Kenya tumeweka shilingi bilioni 41 kuipanua port yetu ya Mombasa, vijana wengi zaidi wapate ajira, mizigo nyingi iweze kupita port yetu, na tuwe na efficiency na capacity kubwa ya kusongesha mambo ya biashara katika taifa letu na wale wote wanaotumia port yetu ya Mombasa. Tumefika hapa kwa sababu wananchi wa Mombasa walituuliza ya kwamba wanatumia pesa nyingi kwenda Miritini pale kwa terminus ya SGR. Mtu anatoka Nairobi anatumia masaa 5 ama 6. Alafu akifika hapa Mombasa terminus anatumia masaa mengine 2 kufika hapa Mombasa mainland. Ndio tukasema tutatengeneza hii section ya kilomita 14, na mimi nafurahi leo ya kwamba sasa itawezekana kwa wana Mombasa, wafanyibiashara, watu wa hapa pamoja na watalii waweze kufika kwa terminus ya SGR na wafike hapa Mombasa mainland bila ya kuhangaishwa na mambo ya traffic. Pia Ninyi kama wananchi wa Mombasa mlitueleza ya kwamba ni bei ghali, kama ni matatu 300, 400, kama ni taxi ni shilingi 800, 1000. Lakini kwa sasa bei ya kutoka hapa CBD kilomita 0 hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Na mimi pia nataka niwaeleze wana Mombasa ya kwamba mbali na kuunganisha sehemu hii na terminus ya SGR, vile vile nimeeleza waziri na Railways waanze sasa kupanga vile tutaunganisha hapa pia na Dongo Kundu. Tuko na kilomita karibu 35, kwa sababu pale Dongo Kundu pia niliwaeleza watu wa Mombasa, tumeongea miaka nenda miaka rudi kuhusu mambo ya Special Economic Zone ya Dongo Kundu. Lakini jana nilikuwa na ndugu zetu waegezaji, watu wa Afri Exim Bank, kampuni ya Arise. Tumeanza jana kule Vipingo na sasa tuko na pesa shilingi milioni 500 dola ya Marekani ama shilingi bilioni 65 za Kenya kutengeneza Special Economic Zone ya Vipingo, kutengeneza Special Economic Zone ya Dongo Kundu na kutengeneza Special Economic Zone ya kule Mombasa. Pale nyuma mambo ya matibabu yalikuwa ni kama ni starehe ya wale watu wako na uwezo na matajiri kulipa. Safari hii tumesema vile katiba ya Kenya inavyosema, afya sio starehe tena ya matajiri, sio haki ya wale wako na uwezo na pesa. Afya ni haki ya kila Mkenya, hata yule wa chini. Ijumaa hii tutakuwa tunawalipia wale watu ambao hawana uwezo wa kulipa mambo ya afya. Serikali ya Kenya, vile niliwaeleza, tutaanza kuwalipia kuanzia Ijumaa hii, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, aziuze mali yake, aziuze ploti yake, aziuze shamba yake, aziuze ng'ombe yake, aende nyumbani, kwa sababu sote mbele ya katiba ya Kenya sisi wote ni sawa. Na nasema hapa Mombasa ndio county number 1 kwa mambo ya afya. Hii Mombasa County, kwa wale wa Kenya milioni 27 waliojisajili, watu wa hapa Mombasa ni karibu 800,000. Nasema pongezi watu wa Mombasa. Na tumekubaliana na kaunti zetu zote ya kwamba mwananchi akienda hospitalini atibiwe, apatiwe dawa, adungwe sindano kama ni wa kudungwa sindano, lakini aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu serikali ya Kenya imetoa pesa ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa, na kama kuna hospitali inalipisha wananchi, tunataka tuelezwe, ndio tujukue wale ambao wanafanya kazi hiyo tuwapeleke jela. Mombasa ni sawa, si sawa bwana? Tumekubaliana ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko haina nafasi tena katika serikali na katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu tumeungana, tunaelewana? Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze, Kuna wachache ambao hawana imani na taifa letu, hawana imani na uwezo wetu, hawana imani na mipango yetu. Mimi ninawaeleza wale, please, mtupatie nafasi. Wacheni mambo ya kutukana na kudharau taifa letu. Hatuna taifa lingine, na hii taifa letu la Kenya, tukifanya kazi kwa pamoja, tunaweza kuondoa taifa letu la Kenya kutoka kwa yale mipango ya third world. Tunaweza kuisukuma nchi hii, wakati tukiishi hivi tukiwa hai, tuipeleke mpaka first world, kwa sababu inawezekana. Wengine wamefanya, Kenya inawezekana, na tutaifanya tukiungana pamoja. Mombasa hoye! Mombasa hoye! And I want to say, when I am in this beautiful old city of Mombasa, that as citizens of this country, we must believe in ourselves. We must believe in our country. We must believe in our ability. And it is possible for us to move Kenya from where it is, working together, eliminating tribalism, removing division, making sure that we are united. We can lift our country from being a third world country to a first world country in our generation. And that is why I want to say without fear of any contradiction that Kenya is going to succeed, and we are going to ashame the enemies of our nation, because together we are going to stand united. Our transformation in the food security sector is happening. We are growing more food. We have more maize. We have more wheat. We have more sugar. We have more tea. We have more coffee. Our farmers are doing well. We are elevating our infrastructure through roads. We are committing close to 300 billion shillings to do our roads. We are committing resources to elevate our health. We are committing resources in our housing program, locally mobilized resources. And I want to say I have confidence in the future of this nation. We can do it. When others did it, we can do it as Kenya. And I want to ask every citizen, we can stand together, ignore the naysayers, ignore those who are negative, ignore the people who have no plan. Ndugu Mombasa hoye! And with those remarks, I am proud to declare the Mombasa Commuter Rail Service open for operation. Thank you very much, and God bless you.
Sasa Wakenya wanaona wewe ni chuma cha reli. Miaka 3 ulikuwa na shetani ndani ya serikali. Yale maombi yako shetani amekaa kando, sasa kazi inaonekana. Mnaona kazi ama muoni kazi? Kazi yafanywa ama ifanywi? Rais ni fire ama si fire? Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mombasa ama Pwani umetukopesha, na tunakuahidi umetukopesha kwa sababu unatuonesha mapenzi makubwa sana. Hivi sasa hii railway, hii commuter rail itabeba abiria kwa shilingi 50. Kutoka shilingi 400 ya matatu, mtu akienda Jomvu, akienda Changamwe atapanda hii mashine hapa, atachajiwa only 50 shillings. Hayo ni mapenzi makubwa sana, unajali wananchi wa chini na Mwenyezi Mungu atakubariki. Tutasimama na wewe mukundu kumundu, tutakwenda na wewe kumundu kumundu, bampa tu bampa, sisi tuko na wewe. Mtu akileta nyef nyef tunadili naye sisi, wewe tuachie sisi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana.